Yes, sometimes I say we must support talents as government officers. If you see a talent, see how you support it, to nurture it and also grow it, kwa sababu wote hatutatoshea kwenye ofisi. Leo nimetembelewa na wasanii wawili. Msanii mkubwa ni mama na mtoto pia ni msanii. Watajitambulisha, waeleze wanafanya nini. Na huu mtoto ni Alpha. She's only 13 years old. Ama ni Gen Z? Alpha. So ningeomba mama atueleze uko na nini na angependa support gani. Wewe ujieleze, unaitwa nani?
Yes, kwa majina naitwa Fenny Kerubo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, vile wengi mnanijua, mnamfuatilia. Nashukuru sana kwa support yenu. Leo tuko hapa kutoka kwa ofisi kuu, tunasema ya kwamba tunawapenda sana, na zaidi ya hayo huyo ni my daughter ambaye anaitwa Angel K, na wengi mnamjua kupitia kwangu. Ako na event next month hapa Pipeline. Event yenyewe tunataka kumunveil kwa hii music industry, maana matunda haiwezi kuanguka mbali na mti. So nawakaribisha sana, nataka support yenu kuwaona na maombi, na pia kwa njia moja nyingine mkifika pale nitashukuru sana, maana event bila watu sio event. Naamini ya kwamba mtakuja. Ni tarehe 5 next month pale Pipeline, mahali tunaita Pinji Grounds, nyuma ya Kware Police Station.
Hebu jitambulishe, unaitwa nani?
Kwa majina ni Angel, YouTube channel ni Dr. Angel K. Subscribe, like and comment and share. Na nitakuwa na function next month date 5. Nimeinvite wote na msikose.
Nini ilikuinspire uanze kuimba? Why do you sing?
Vile niliona mama akiimba, sasa nilikuwa na hiyo kibali ya kuimba, the same time nikataka kuwa pia doctor
So you want to become a doctor and a singer.
and a singer.
How old are you?
I'm 13 years old.
Uko shule gani?
Immaculate Primary Catholic School.
Iko wapi?
Iko around uko Utawala, Mwango.
So ngoma zako nimeona ziko na likes, views almost inaelekea milioni. Zingine hata ni milioni. Umeimba na msanii yupi mkubwa ule ambaye wakutajika?
Rose Muhando.
Amepiga collab na Rose Muhando. Huyu msichana mdogo huyu huyu. Hatari sana. So me I support you. Shikilia vitabu na ushikilie talanta. Isipojipa vitabu, talanta itafanya nini? Itajipa. So I'm telling the young people out there, kama unaweza imba, wazazi support watoto wenu. Huyu ni mzazi ana support mtoto wake.
Yes.
Na wamekuja kunialika na pia ku appreciate the work we do in the environment.
Yes.
Na wamenialika hapa, wako na hiyo event. So twende tuwa support next month tarehe 5
Itakuwa na Sunday.
on a Sunday, mwezi wa 10 tutakuja.
Pipeline, yeah. Watu wakuja. Thank you so much.
Tutakuwa pale Pipeline Grounds.
Yes, Pinji Grounds, nyuma ya Kware Police Station.
Hapo nyuma ya Kware Police Station. Unaenda tu Kware Police Station utafika.
Hapo hapo.
Muende muone wasanii wakubwa. Na msanii yupi atakuwa kule?
Tutakuwa na wasanii wengi kutoka nje ya Kenya na ndani ya Kenya, ambaye akiwemo Rose Muhando ambaye ataenda kumwombea mtoto kwa ajili ya hii safari. Tuna Sfairi Mwapuka, tuna waimbaji wengine kutoka Tanzania, kuna waimbaji nimealika from Zimbabwe, kuna Douglas Otiso, kuna wasanii wetu kama Rebecca Thomas na wengine akina Anastasia Mkabwa. Ni event ambayo itakuwa over 5,000 people.
Na msilete embaramba masa mtamshika.
Karibu sana na asante kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Sasa all the best. Yeah, thank you.
Thank you so much.
Yeah, all the best.
Thank you so much.
You'll be a star.